Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante sana kuendelea kuwa na sisi. Ijumaa imekwisha kufika na weekend tunasema kwamba tayari imefika. Karibu sana kwenye pitio la kurasa za magazeti. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai. Nyuma ya kamera ni MD6 Mtakatifu, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuyapitia magazeti kwa siku ya hivi leo, kujua nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti siku ya leo. Gazeti Mwananchi Tanzania, habari kubwa zaidi kwenye gazeti hili ni mabadiliko ya kishindo KKKT. Dayosisi zote kuendeshwa na katiba moja yapitishwa kwa kura 214, yatajwa kumaliza migogoro, kuleta utulivu. Mrithi wa Askofu Shoo kupewa rungu nchi nzima. Imeandikwa kwa uzito mabadiliko ya kishindo KKKT. Ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi Tanzania itakuja na undani wa taarifa. Lakini pia TMA yatahadharisha mvua za El Nino nchini. Ni tahadhari kuhusiana na mvua za El Nino. Ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi Tanzania utapata undani wa taarifa. Lakini pia kuna taarifa ya Samia anguruma mkutano wa BRICS. Ni ukurasa wa pili utakuta undani wa taarifa. Rais Samia Suluhu Hassan anaonekana pia akizungumza na rais wa China katika moja kati ya mikutano pale jijini Johannesburg. Lakini pia kuna taarifa ya JWTZ kuwasaka wanaovaa sare za majeshi, ukurasa wa 4. Wewe unavaa vipi sare za majeshi? JWTZ wanakwenda kuwasaka wanaovaa sare za majeshi. Shakutana na hii mambo bana, unavaa sare ambayo kuhusu, yaani kwa nini uvae sare za majeshi wakati tunafahamu kwamba wewe bwana Sudi ni mwananchi wa kawaida, si mwanajeshi. JWTZ kuwasaka wanaovaa sare za majeshi, ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi itakuja na undani wa taarifa. Lakini pia kuna taarifa ya Mtanzania aliyetekwa Nigeria aachiwa huru, baba mzazi afunguka, ukurasa wa pili utakuja na undani wa taarifa. Lakini gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa hapa imeandikwa zilivyo mbivu mbichi kumpata mkuu wa KKKT. Imeandikwa hapo ukurasa wa pili, utakuja na undani wa taarifa. Lakini pia maaskofu kadhaa wanaonekana hapa, maaskofu wengi kweli kweli hapa wanaonekana, takriban maaskofu wanne wanaonekana hapa, zilivyo mbivu mbichi kumpata mkuu wa KKKT. Imeandikwa kwa uzito hapa, Askofu Frederick Shoo akipisha na wanakuja wengine kuchukua nafasi. Lakini pia kuna taarifa ya JWTZ kuendesha msako sare zake baada ya wiki 2, ukurasa wa 8. Wako serious sana hawa. JWTZ wako serious sana. Hizi sare si kwa ajili yenu wananchi, hizi ni sare za jeshi la polisi. Na kwenye na nyinyi mnavaa sare za jeshi la polisi. Na taarifa imeandikwa pia kwa uzito hapa. Lakini waagizaji mafuta wa kwama kisa dola, ukurasa wa 3 utakuja na undani wa taarifa. Ili ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini mchakato mbunge kupandishwa kizimbani wa Iva naye anena, ukurasa wa 4 nao pia una undani wa taarifa. Ili ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa michezo, Yanga yahamishia majeshi CAF, Gamondi afurahia pacha, kicheko cha tawala, imeandikwa kwa uzito. Lakini mabeki waitesa Simba Sports Club bara, mabeki waitesa Simba Sports Club bara, nayo pia ni habari ambayo inaonekana kwa uzito gazeti Nipashe michezo. Wakati Liverpool yabaniwa kwa Andre, ukurasa wa 22 utapata undani wa taarifa kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa Nipashe michezo. Lakini gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa, Tanzania yachungulia fursa mataifa tajiri. Rais Samia ashiriki mkutano wao Afrika Kusini, apongezwa. Wachumi wataja manufaa nchi ikijiunga, sita za karibishwa. Imeandikwa kwa uzito hapa Tanzania, namna ambavyo imechungulia fursa mataifa tajiri. Kurasa wa pili gazeti Habari Leo utapata undani wa taarifa. Lakini JWTZ yatoa siku 7 kusalimisha sare, ukurasa wa 3 imeandikwa kwa uzito. Hii ni habari ambayo inaendelea kupewa msisitizo kuhusiana na sare hizi za JWTZ, kwamba mnapaswa kurejesha jezi zile ama sare, kusalimisha zile sare ambazo ni za jeshi la polisi. Lakini pia Mtanzania aliyetekwa Nigeria achiwa huru, ukurasa wa pili. Ni taarifa ambayo pia unaweza Ukaipata pia kwa uzito wake. Wakati huo pia kuna taarifa ya TMA yataja mikoa itakayokumbwa na El Nino. Gazeti Habari Leo ukurasa wa 3 utapata undani wa kujua ni mikoa gani ambayo inatarajiwa kukumbwa na mvua kubwa hizi za El Nino. Lakini pia B859 kuboresha barabara za wilaya, ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo unakuja pia na taarifa. Lakini pia jaji kazi kuongoza tume ya uchaguzi Zanzibar, ukurasa wa 3 pia unaopata hapa undani wa taarifa. Hilo ni gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wa mbele ambako andikwa habari za kijamii na kisiasa. Lakini Habari Leo michezo, habari kubwa Gamondi, hii ndiyo Yanga tunayoitaka, imeandikwa hapa, hii ndio Yanga tunayoitaka, Miguel Gamondi akisema hivyo. Lakini Miss Tanzania kutangaza madini India, nayo pia ni habari ya michezo na burudani. Wakati huo pia kuna taarifa ya Azam watamba kulipa kisasi kimataifa. Wana kibarua leo Azam FC, uwanja wa nyumbani wa Azam Complex saa 1 kamili za usiku. Wao wametamba bana, wanakwenda kulipa kisasi. Lakini pia bilionea Qatar bado aiganda Man United. Picha inaonekana hapa, bilionea kutoka Qatar ameiganda vipi United, anainunua ama vipi? Gazeti la Habari Leo michezo ukurasa wa 22 utapata undani wa taarifa. Lakini gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa kabisa hapa imeandikwa JWTZ yatoa siku 7 za kusalimisha na kwa wote wenye sare za jeshi na zile sare za kufanana nazo. Agizo la zikumba baadhi ya taasisi, wafanyabiashara na wasanii. Hii habari tumerudia sana, imeandikwa sana. Jeshi la Kujenga Taifa JWTZ limetoa siku 7 za kusalimisha jezi ama zile sare zote za kufanana na sare za kijeshi. Usije ukasema hatukukwambia bana, sisi tumeshakwambia. Siku ni 7 tu, inabidi uweze kusalimisha. Lakini pia El Nino kutikisa nchi kuanzia Oktoba, ukurasa wa 4 umeandika kwa uzito kuhusiana na hilo. Lakini Majaliwa azidi kuanika mikakati ya Rais Samia, ukurasa wa 4 pia utapata undani wa taarifa kupitia gazeti Majira. Mikopo ya mifumo ya gesi kwa taasisi sasa nje nje, ukurasa wa 4 una undani wa taarifa. Lakini Trump asusia mdahalo wa wagombea uraisi wa Republican, ukurasa wa 19 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, nao pia wameandika kwa uzito hapa. Lakini Majira michezo kurasa wa nyuma pale wameandika mechi ya Yanga Asas kuitwa Max Day, ma DJ kuitwa kupamba burudani. Mechi ya kesho hiyo ni Max Day, wananchi wakiita hivyo ni kwamba ukienda pale uwanjani kisha kwamba umechomekea. Kisha kwamba umechomekea. Na habari picha inaonekana mshambuliaji wa Yanga Afrika anaitwa Maxi Nzengeli akiwa kwenye majukumu pia kwenye mechi yao ya kwanza ile dhidi ya Asas ambayo Yanga walishinda goli 2-0. Lakini Robertinho sasa kuanza na Miquissone Nafiri, imeandikwa hapa kwa uzito gazeti Majira ukurasa wa michezo wakiandika pia kwa sehemu yao. Nikamilishe na gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Hili hapa gazeti Mwanasport, kata kiu yako ya michezo na burudani. Na habari kubwa gazeti Mwanasport imeandikwa Pacome Aziz Ki ni balaa Yanga, balaa zito kweli kweli, pira la Gamondi la shtua. Gazeti Mwanasport imeandika kwa uzito Pacome Aziz Ki balaa Yanga, lakini pira la Gamondi la shtua. Na habari picha inaonekana hapa Stephane Aziz Ki anaonekana pia hapa Pacome naye pia akionekana kwenye picha hapa mbele kabisa. Lakini pia Baleke Firi wategwa Simba Sports Club, ngoma afunguka alichokiona, kocha atoa msimamo. Baleke Firi wategwa Simba Sports Club. Gazeti hili pia limeandika kwa uzito kuhusiana na hilo kutoka ndani ya kikosi cha mnyama Simba. Lakini Azam FC haitaki kurudia makosa, nayo pia imeandikwa hapa wakati ambapo Rasmus Fresh Man United ni mkusanyiko wa taarifa. Simon Msuva atimkia Algeria, nayo pia ni habari ambayo inapamba kurasa wa mbele kabisa wa gazeti Mwanasport. Na Mtibwa Sugar yaanza msako upya kabisa.
Mtibwa Sugar yaanza msako upya kabisa. Asante sana kwa kuwa na sisi kupitia pitio la kurasa za magazeti. Nyuma kamera ni MD6 Mtakatifu. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai. Kumbuka kutembelea pia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Kumbuka kulike, kucomment, kushare ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Ijumaa weekend inaanza hapa au vipi? Uwe na weekend njema. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.